Vipi, uko sawa?
Nipo sawa.
Chai tayari?
Chai tayari iko. Nimeandaa muda mrefu niliweka.
Okay.
Vipi?
Poa, karibu.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna kaka, niko sawa.
Uko sawa kweli?
Ya, niko sawa.
Okay, sawa. Jiandae. Nataka tutoke.
Sawa kaka.
Chapu basi.
Haina shida, haina shida.
Mr. Jacob,
Yes, mkuu.
ni sababu zipi zinazokufanya muunge kijana kwenye chama chetu?
Sababu zipo mkuu. Unajua udogo nimekuwa naye tangu kipindi hicho alipokuwa mdogo. Na mimi ndo nilioa wazazi wake. Nataka angalau japo kidogo nilipe fadhila. Angalau aende aishi maisha hata kidogo mazuri. Sipendi maisha anayoishi pale nyumbani. Ndio maana sababu ya kutaka mimi nimuunge katika hichi chama.
Anyway, na je, Hivi unakumbuka uliyopitia?
Shikamoo bosi.
Sam, karibuni.
Mkuu, huyu ndio yule kijana ambaye nilikwambia anataka kuja kujiunga kwenye chama.
Shikamoo bosi.
Marahaba, jambo. Sasa Sam, naona ushamwambia kila kitu.
Maelekezo yote nishampa.
Cha kumuongezea tu. Bro, haya ni maisha na ni mapambano. Umekuja kupambania ndoto zako za maisha. Lakini katika maisha pia, shortcut is a wrong cut. One way is the better way. So, wewe umeamua kupita shortcut. Inabidi upambane na shortcut yako. Siri zetu ni muhimu sana. Na kama utakwenda tofauti na makubaliano yetu, hakuna lawama. Kila unavyoendelea kuishi na sisi, utaona watu wengine wengi tu. Mimi nipo na bado kuna wengine wengi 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 wengi. Jitahidi sana upandishe cheo. Jitahidi sana kutumikia chama vizuri, cheo chako kipande. Utapata scholarship, unakwenda Uingereza, kwenda worldwide. Karibu sana. Sam, usimamie kijana. Mimi naona tumemalizana. Nilikuwa na simu kidogo na meeting, nikikao kidogo kwenye simu.
Sawa.
Yaani hata sijui nianzie wapi, sijui niishie wapi, hata sijui nifanyeje yani. Mkuu, hivi kweli huu ndio utajiri ambao nilionao mimi? Hii ndio thamani ya mwanaume ambao niko nao mimi? Nakuuliza mkuu, una maana gani ya utajiri hali ya kuwa mazingira wewe huna? Mke wangu ninayempenda kutoka moyoni kanikimbia. Ni yote sababu ya nini tu? Mimi zamani nilikuwa niko vizuri tu. Angalia, wanaume wangu uko wapi? Wanaume wangu uko wapi bosi? Laiti kama ningekuwa najua nisingejiunga katika chama. Okay. Anyway, nataka nikwambie kitu mkuu. Kuanzia sasa sitaki pesa zenu, sitaki magari yenu, ikibidi na kampuni chukueni, nirusheni mazingira yangu basi, na ikiwezekana mnitoe katika chama chenu. Sitaki tena.
Kijana, Hivi unajua unazungumza na nani? Alafu kitu kingine ninachotaka nikuulize. Wakati unakuja hapa, haya masharti yote si ulipewa? Na si ulikubaliana na kila kitu? Na kuonya, haya ni maagano. Alafu kaa ukijua kuwa huu sio mchezo. Umeshaelewa? Huu sio mchezo. Naweza nikatoa ruksa ukafanya kitu kibaya. Nataka nikuulize swali moja. Unataka uendelee kuishi na hayo maisha yako au unataka upotee? Nenda. Alafu hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani bila kupiga hodi. Alafu heshima ifuate mkondo wake.
Nakumbuka mkuu.
Okay. Kwa ulikuwa unataka na yeye apitie kama ulikuwa unapitia wewe.